Assalamu alaikum wapendwa watazamaji wa Shirika la Utangazaji Zanzibar. Hiki ni kipindi cha AMKA kinachotayarishwa na Ofisi ya Usajili Haki Miliki Zanzibar na kurushwa na Shirika la Utangazaji Zanzibar. Mimi ni Salma Mohamed Ali ambaye leo nitakuwa na afisa leseni wa ofisi hii ya Haki Miliki Zanzibar, Muumini Mwinyi Mzee. Na kabla ya kuanza majadiliano naye, kwanza tuangalie makala fupi ili tutakaporudi tutajua nini kitakachojiri katika kipindi chetu cha leo cha AMKA.
Ulipaji wa mirabaha kutokana na maonesho ya kazi za muziki na filamu kwa umma ni utekelezaji wa kanuni za haki miliki za utoaji leseni za kuruhusu maonesho ya kazi za muziki na filamu mbele ya umma na utangazaji za mwaka 2009 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2010. Kanuni hizi zimetengenezwa chini ya kifungu cha 46 ikiwa ni uwezo ambao COSOZA imepewa kwa mujibu wa kifungu cha 39 cha Sheria ya Haki Miliki namba 14 ya mwaka 2003. Kanuni namba 3 inaeleza kwamba hakuna mtu au taasisi itakayoonesha au kutangaza kazi inayolindwa na sheria ya haki miliki isipokuwa kwa kibali kitakachotolewa na afisi ya msajili wa haki miliki. Jedwali ya kwanza ya kanuni hizi linaainisha maeneo ambayo yanapaswa kulipia mirabaha, nayo ni kama vile vituo vya utangazaji, hoteli, mikahawa, kumbi za burudani, baa, maduka ya kuuza na kukodisha kanda na CD, vyombo vya usafiri, matamasha, maduka, kumbi na sinema.
COSOZA, COSOZA,
Safi sana. Haki zetu wasanii,
lazima tutambue haki zetu,
sisi wasanii,
lazima tuzielewe haki zetu
haki zetu tujue, na hizi ndizo haki zetu
za nchi yetu,
haki miliki tunza kazi zetu.
COSOZA ndo yetu. Hongera serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar kwa kutuwekea sisi haki za msingi.
Mikono yote hivi jamani, Zanzibar. Safi sana. Haki miliki ndo yetu kwa sisi wasanii, inatulindia haki zetu, ni lazima tuitii.
Twende, hey. Kama niwe msanii, hakimiliki ndo yako, lazima ujielewe, usipoteze haki yako.
Hongera serikali yetu, hongera na rais wetu, hongera viongozi wetu kwa kutulinda haki zetu.
Twende sote mikono, twende. Lazima tutambue haki zetu,
Zanzibar, sisi wasanii,
lazima tuzielewe haki zetu.
haki zetu tujue.
Jedwali la pili la kanuni hizi linaainisha viwango ambavyo wamiliki wa maeneo mbalimbali wanapaswa kulipia. Jedwali la tatu la kanuni linaweka utaratibu wa jinsi ambavyo pesa zitakusanywa na kugaiwa kwa watunzi na washirika wao.
Sema ndugu zetu wa COSOZA leo twawapongeza we. Mirabaha hii mara ya pili munaitoa. Wasanii leo tupo bwawani twafura. Sema ndugu zetu wa COSOZA leo twawapongeza we. Kwanza bismillahi ya kwanza ya pili ya Rahman, nipakigena moto nufukize ubani. Tena nifukize masharifu na malenga zamani. Leo atokuja kwa ubaya hapa bwani, Rabi Mungu amlani, Rabi akuje kunje kama maiti sadani. Kwanza jinga kamwambi janga janga kamwambi jinga, hakuna pambo la dau kumeza jwela nanga nichonge tumbu wangu mwembe wake changa tumbu kachonge kana safari kaza nisimamisha lingotini kayafunga makanda. Basi mtumbue tiririka hadi nikaingia Tanga, basi na vijana kuna bata la kukungwa changa. Baba Sefu alidusu wale kuku wako kusingizia vipanga. Sema na dua ya malenga hairudi asilani. Basi mimi nikiomba dua zangu wenzangu mwiti. Kwanza nataka niwasalimie muliopo uwanjani. Kwanza wakubwa muloni zidi na wakia shikamoni.
Basi na wadogo kama mimi nauliza hali gani? Basi na wadogo kama mimi nauliza hali gani? Basi Mungu atupe uzima tuzidi kuendelea usoni. Sema ayo. Sema ndugu zetu COSOZA leo twapongeza
Mirabaha ni pesa inayokusanywa na afisi ya msajili wa haki miliki kutoka kwa watumiaji wa kazi kibiashara, na pesa hizo baadaye hugaiwa kwa watunzi na washirika wao. Zoezi la ukusanyaji wa mirabaha kwa Zanzibar lilianza mwaka 2009 na hili ni zoezi la kudumu. Kutokana na ukubwa wa viwango vinavyotozwa, afisi ililazimika kufanya marekebisho ya viwango vya ulipaji leseni mwaka 2010 na mabadiliko ya kanuni yalitangazwa Oktoba 2010 ambapo hadi sasa zinaendelea kutumika. Mirabaha inakusanywa kutoka kwa watumiaji mbalimbali kama vyombo vya habari, hoteli, kumbi za burudani, baa na kadhalika.
Wapi wako kweli, naomba kwako nafasi azizi, nakupenda kikweli, pendo nalishike hadi lithabiti kweli kweli, sipati mimi nafasi tudumu sisi wawili, pendo nalishike hadi lithabiti kweli kweli, sipati mimi nafasi tudumu sisi wawili. Ya habibi ya azizi, natamani pendo lako wako mimi ya habibi, kifua latua kwako ya habibi ya azizi, natamani pendo lako wako mimi ya habibi.